Para boxing team has intensified its training ahead of the World Para Boxing Championships, which is scheduled to take place this December in Poland. Davis Mberia has more on this story.
Aware of the task ahead of them, the national para-boxing team is leaving nothing to chance.
Tunahakikisha kwamba wame ile speed work, ile speed, ile punches wanapeana iwe speed na ile kujiprotect pia iwe very fast kila kitu.
Ukirusha mpaka pia ukinge, yeah, na speed work.
Before traveling to Poland, selection process for the team will be held in Nairobi.
Mchujo itakuwa ni hapa hapa YMCA, na tuko na Kisumu, tuko na Eldoret, tuko na Mombasa, tuko pia na Vihiga. Sasa tutaandalia hapa mchezo yote.
Their request being,
Kuna wheelchair nne peke yake, na ndio zinakuwa zinatumika na watu wa badminton, watu wa michezo yote, yani hivyo viti vinne ndio vinatumika. Kwa hivyo sasa lazima tuvitumie kwa zamu.
This comes barely 2 weeks after the team took part in the invitational tournament held in Poland, where they finished second. Every punch from the four para boxers will count for Kenya to stamp its authority in this year's World Para Boxing Championships in Poland. Davis Mberia, KTN Sports.
And a late goal by summer signing Joshua Zaki was enough to